Wana wa Israeli walimwasi Mungu. Walipomwasi Mungu, Mungu akaamrisha wana wa Israeli wakamatwe, wapelekwe Babeli. Babeli lilikuwa ni taifa la watu wakubwa, lilikuwa ni taifa la wafalme wengi, lilikuwa ni taifa la watu wanaompinga Mungu, lilikuwa ni taifa lisiloongozwa na nguvu ya Mungu. Babeli ilikuwa ni taifa linalojiongoza lenyewe. Haleluya! Wana wa Israeli au wana wa Mungu walipomkosea Mungu, wakafanya zambi machoni pa Mungu, wakaabudu sanamu, wakafanya vitu vyao, wakafanya zambi kubwa, Mungu akachukia. Haleluya! Mungu alivyochukia, Mungu akaamrisha yule mfalme wa taifa la Babeli, akamwamrisha ili aje awachukue wana wa Mungu wote waliofanya dhambi waende watumikie kifungo katika taifa la Babeli. Sema amen. Sema amina nisikie tena. Wana wa Israeli walikuwa hawawezi kuomba toba, walikuwa hawawezi kujirudi. Mungu anawaambia acheni vitu hivyo, acheni mambo hayo, acheni ratiba hizo, acheni mambo hayo, acheni kuabudu vitu vya ajabu. Wao hawasikii, wanaoana wao kwa wao. Mungu akachukia. Mungu alipochukia akamruhusu mfalme Nebukadreza, maana hiyo nchi au taifa hilo la Babeli lilikuwa lina wafalme wengi, sio Nebukadreza peke yake, na hilo taifa lilikuwa na nguvu kubwa. Hilo taifa likaenda kupigana na wana wa Israeli, wana wa Israeli wakashindwa. Waliposhindwa, Mungu alikuwa nyuma ya Nebukadreza. Mungu kuna wakati anaweza kukaa nyuma ya adui yako ili upigwe mpaka akili ikae sawa sawa. Kuna wakati Mungu anaweza kuamua kukaa nyuma ya adui yako ili haufi, ili upigwe hadi mafua yatoke mepesi, ili ukung'utwe mpaka akili kurudie. Kuna wakati Mungu anaamua kukaa nyuma ya adui yako, maana wana wa Israeli hawa Mungu aliruhusu kabisa hawa wafalme wa Babeli, alimruhusu kabisa Nebukadreza, nenda ukamate hawa mbwa, nimewakemea, nimewaonya, hawataki, na mimi nakaa nyuma yako, nenda wakamate, watwange, wapeleke, wafunge, wakae miaka 70 wala wasitoke. Sikiliza maneno hayo. Mungu akawa nyuma ya Nebukadreza. Mungu akamwambia Nebukadreza, nenda ukamate watu hao na wapeleke kwenye kifungo katika taifa lako la Babeli, wafungwe miaka 70. Wana wa Israeli wakachukuliwa wakapelekwa kwenye taifa la Israeli, taifa la Babeli, wakawekwa kule miaka 70. Wakawa hawana uhuru tena, hawana uwezo wa kufanya mambo yao kwa uhuru, wakawa hawana raha, maana wapo kwenye kifungo. Mtu yoyote aliyewahi kufungwa anaelewa mateso ya gerezani. Wana wa Israeli Mungu akaruhusu wakamatwe, wapelekwe Babeli, wakaenda wakafungwa. Mtu unavyofungwa ina maana unakuwa hauna uhuru tena, unakula chakula kwa kupangiwa, haufanyi kazi zako na kuingiza kipato, unakuwa ni mtu wa kusikiliza sheria. Haleluya, haleluya. Leo Mungu akutoe kwenye sheria yoyote uliowekwa. Uliowekwa kwenye sheria ya kunywa dawa kila siku kabla hujalala, ya kunywa dawa za madonda ya tumbo, ya kunywa dawa sijui ya vifafa. Leo Mungu akutoe kwenye mashimo hayo kuanzia leo. Israeli, wana wa Israeli wakakaa miaka 70 wakiwa chini ya uangalizi mkubwa wa mfalme Nebukadreza. Sema amen. Sema amen. Walipofungwa kule wakataabika, wakateseka, na Mungu hakupunguza miaka 70 aliyoitamka. Aliitamka akasema hawatakufa, wataishi, lakini cha moto wakione. Siku nikitaka kuwatoa nitampiga Nebukadreza, Na yeye atawatapika watu wangu. Sema amen. Wao wameambiwa miaka 70. Wamekaa kule Babeli miaka 70. Na Danieli alikuwa kule kule. Lakini Danieli alikuwa ni rafiki wa Mungu. Maana Danieli alikuwa hafanyi matendo mabaya. Watoto wa Mungu, ninawaomba kama umeamua kusimama na mimi katika mfungo huu na katika maombi ya mito ya uzima, ninaomba mtu akija kinyume na wewe, kadi ninavyokufundisha wewe, muweke mbali usije ukaumia wewe. Kukaa katikati ya watu watenda dhambi unaweza na wala huwezi kufanya dhambi. Kukaa katikati ya wachawi unaweza na wala wachawi hawezi kukuua. Haleluya. Hey. Danieli akakaa Babeli, lakini akiwa Babeli Mungu akawa anamtumia. Mungu akamwambia Danieli, wewe ni rafiki yangu, wala usiogope. Haleluya. Danieli ameishi Babeli, lakini ameishi Babeli akiwa ni mtu mkubwa, na Mungu akamuinua Danieli akiwa Babeli. Babeli ya leo ni matatizo ulionayo, ni shida ulionayo, ni magonjwa ulionayo, na katikati ya magonjwa Mungu akuinue kama Danieli katika jina la Yesu. Babeli ya leo ni visukari ulivyo navyo. Inawezekana mababu zako walifanya mambo makosa mabaya, leo kisukari kinakutesa. Umekuwa na magonjwa mazito, umekuwa na HIV usiyosikia maombi. Hiyo ni Babeli. Sema amen. Amen. Babeli ni kitu chochote ambacho kinaweza kukunyima amani, kukunyima furaha, kukunyima baraka, kuzuia maendeleo, kuzuia amani. Babeli ni kitu chochote kinachokufanya unyong'onyee. Lakini katika Babeli Danieli aliinuliwa, akawa mtetezi, akawa mkombozi, akawa jeshi kubwa. Na wewe uinuliwe katikati ya matatizo ulionayo. Sema leo ninainuliwa katikati ya Babeli niliyopo. Sema nikiwa ndani ya Babeli.
Nikiwa ndani ya Babeli.
Leo nainuliwa.
Leo nainuliwa.
Leo napandishwa.
Leo napandishwa.
Leo nafufuliwa.
Leo nafufuliwa.
Leo maisha yangu yanabadilika.
Leo maisha yangu yanabadilika.
Haleluya.
Amen.